Dela ni kipengele ndugu yangu. Dela mimi nishakuvaaga sema niliwashwa hiyo siku. Mwili mzima.
Sasa unaendaje ukweni kwa staili?
Baba mkwe inabidi aelewe tu, hamna namna. Sasa naweza tu nikabadilisha angani.
Kwa maana gani?
Nikaba change gear, kwani nikigaili kuolewa?
Sema tu kagairi.
Nikagaili. Maana hii Simba naiona inaenda kunidhalilisha. Watu wameshaanza huko DM, ndio safari unayo.
Na unatamba nayo.
Unatamba nayo na sisi wauaji sijui nini. Mimi ni waahidi tu vijana. Unaweza ukanichukulia poa, ila mimi ni miongoni mwa pisi moja kali sana kaka. Mama yangu mwanamke nakwambia, haki ya Mungu. Sema wewe unanichukulia mimi muuza bodaboda ndo shida. Ukinitazama kwa jicho la kinafiki unanichukulia kawaida, ila ukinitazama kwa jicho la upendo kaka, mimi ni pisi kali. Vijana wananiwinda, yani vijana wananiwinda vibaya mno.
Kwa hiyo mafanikio haya ya Simba au kufanya hivi vizuri kwa Simba ni dua za vijana hizo nataka kutuambia ke.
Yani kuna Hey, vijana na safari hii tunamalizia nyumbani. Maana yake vijana waje tu na ubani, mashehe watawakuta uwanjani siku hiyo. Mnyama atatinga nusu finali pale, ndawa pap. Shangaa nakimbia.
Kibu Dennis wakati afungi kuna watu walisema
Usiseme Kibu Dennis, sema Kibu Dennis Prosper Mkandaji.
sawa. Wakati afungi maneno yalikuwa mengi sana. Ana goli 3 kwenye mashindano ya CAF. Na hajaombewa. Okay, sawa. Malengo yenu mnatamani kutoa kiatu cha ufungaji bora?
Nafikiri tunapoelekea Kibu Dennis anajua nini ambacho anakifanya. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye ana kufeva vitu vingi sana akiwa uwanjani. Ana power ya kutosha, ana spirit, ana speed, anakupa kila ambacho wewe unakihitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo binafsi nafikiri akiendelea na spirit hii, akiendelea na upambanaji huu, anaweza akatoa hicho kiatu. Lakini tunajua tupo kwenye ligi ambayo mapambano ni makubwa, kila mtu anapambana. Nafikiri acha tumpe muda, tusimpe pressure. Sasa hapo vuta picha, Kibu Dennis hajaenda kuombewa. Anafunga hivi. Angiombewa.
Mbona kuna watu wameombea na bado wanateleza?
Sio anateleza. Yaani goli linahamishwa. Yale maombi yalikuwa ni kwa muda tu. Yaani kifurushi kimeisha. Yaani maombi ya bwana usimfiche fiche Prince Dube, kifurushi chake mix by Simba kimeisha. Kwa hiyo tunaelekea kwa bwana Kibu Dennis Prosper. Kuna wakati tutampeleka kwenye maombi. Ila sasa hivi anafunga bila maombi. Maombi ni ya kwake tu. Mungu nisaidie, anaenda kwenye mechi hajawekewa mkono kichwani. Akiekewa, akipeleka vile viatu vikaombewa kaka, tutakimbizana hapa. Uliza maswali tu.
Keyo alikuwa anasema timu ya Simba haishtui. Kikosi chao hakishtui bwana.
Nani alisema?